Na klabu zetu hizi sijajua kama huwa hawajui au ndo wanawaacha tu makusudi. Wachezaji wetu wengi hawaambiwi ukweli. Yaani kwa mfano sijui Kibu tiketi ya ndege ya kwenda Marekani alitoa pesa mwenyewe, hiyo timu ilimwalika ikampa pesa ikampa tiketi. Lakini kwa mfano mimi ningekuwa sema uongozi wa klabu ya Simba, ningemwambia mpira wa mbele huko sio wa kutia maji tia maji kama wa Tanzania. Huna uwezo wa kucheza Marekani.
Ah ah.
Lazima wachezaji wetu tunawaambia ukweli. Unaona mfano Faisal Salum, mimi sasa hivi angekuwa anataka kwenda kucheza nje ya nchi, ningemwambia usiende. Cheza hapa hapa kwa age yako uliofika, hauwezi kwenda kusema utacheza huko kwa mafanikio. Kwa sababu lazima wachezaji wetu tuwaambie ukweli, makuzo wanayopitia hapa kwenye mpira hayafanani na level ya ushindani unaoenda kukuta nje. Umeona leo hii kwa mfano Fiston Mayele kaenda Pyramid ameshine, ni kwa sababu alikotoka Kongo tu kwenyewe ushindani wa mchezaji mpaka kuja kupata nafasi ni mkubwa. Kule Kongo sio una wakala mzuri kiasi gani ndio upate nafasi. Kongo uwezo wako unatakiwa uwe mzuri. Na ndio maana uliona wale TP Mazembe wao kumsajili Samatta sio kwa sababu Samatta alikuwa na wakala mzuri. Ni wao mashabiki wa Mazembe walipressurize timu. Tumeona mchezaji mzuri msajilini. Na klabu ikamsajili kwa sababu Samatta alikuwa na uwezo. Ukiangalia kiuhalisia kwa umri wa Kibu Denis ukimkadiria anaweza akawa na miaka mingapi?